YouTube.
Kwenye YouTube, lakini kwenye platform zote ngoma iko kwangu, na hata kwenye video nadhani itakaa kwangu.
Yeah. Okay.
Hayo ni makubaliano ambayo tulikubaliana kati ya management yake na management yangu.
Okay.
Kwenye kila project ukifanya na watu, kuna wengine mnaweza mkaelewana, lakini mwingine ana misingi yake ya biashara kufanya. Lakini pia Rayvanny ukiangalia kwa upande mwingine, yeye hata namba zake ni zimesogea. So hata kwamba ikiwa ni kwake, naona impact pia baadhi ya watu wake kuja kwenye page yangu na kufollow au kusubscribe kwenye YouTube yangu baada ya kuniona yeye, na kwa sababu yeye tayari ameshafika international, tayari ameshapata hizo collaborate nyingi.
Yeah.
Wale watu wake hawezi kuona kwenye page yangu, lakini kwenye page yake yeye inakuwa ni rahisi hata mtu yeye kuona. Yes, kuniona na kusema kwamba yeye huyu Lulu, ngoja mniangalie kitu chake alichokifanya.
Okay.
Hayo ni makubaliano ambayo tuliyafanya kati ya usimamizi wangu na usimamizi wake yeye.
Okay. Though, how do you feel? Yaani unajisikiaje sikiaje maana Andazi toka umeitoa ni umebamiza, alafu watu vile walivyoipokea, alafu ukiangalia for the meantime hapa ulipeleka kwenye singeli tukapita nayo na watu wakaikubali. Umekuja kwenye huku kwenye masuala mapiano pia watu wanakukubali. Unajisikiaje kutwist na bado unaona wa mashabiki zako wako na wewe?
Mi napenda the energy, lakini ni kwa sababu pia na take time. Kama umeona nimekaa miezi 9 sikutoa project yoyote, ndo nimekuja kutoa Andazi. Kwa hiyo mi nafurahia na kuona kwamba watu wana mwitikio mzuri, naona kwamba okay, kumbe ninaweza pia nikafanya mziki fulani na ukakaa vizuri. Na kuna msanii na mwanamuziki. Kwa mimi najiona katika level ya mwanamuziki kwa sababu naufanya muziki na usoma na ujua na kuweza kutwist. Unajua mwanamuziki, msanii kutwist it's not easy. Kuna mtu amezoea kuimba style hizo tu, huwezi kumtoa.
Yeah.
Kwa lakini mimi ukiniimba kwenye hiyo miondoko kama anaosema ya mduara, naweza kukaa ndugu yangu. Kwenye mapiano kama hivi nimekaa, kwenye sijui kisingeli nimekaa, na najisikia vizuri kwamba okay, na deliver kile kitu ambacho shabiki yangu akitamani kusikia chochote kutoka kwangu, naweza kukaa. Hata kwenye kurap ndugu yangu saizi niko yani
Nakuelewa.
Tania.
Nakuelewa.
sio tani nakwambia. Yani hapa ni wakikaa vibaya na warapia hapa.
Eh? Kuna jinsi ambavyo Lulu Diva game ilimchukua ikamfanya ni msanii wa stage mzuri sana. Nakumbuka nikiwa pili alishawahi kuniambia mimi off record kwamba JR katika watu ambao sisi kama weusi huwa hatupendi. Yani akikutangulia Lulu Diva na kupagawisha. Kwa sababu ukiangalia the way ambavyo wanavyoandaa show yake na nini na yale mlioandaa nyinyi ndani, mnaona kabisa huyu atatutoa roho.
Anatuachi.
Lakini siku hizi Lulu naona kama stage haupo sana. Una release ngoma naziona, lakini uigizaji mashallah, ila sijui na wakikupigia simu naambia jamani ni jamani na shoot kesho kutwa.
Uko tena. Naigiza. Niko scene. Niko kwenye scene.
Ushachukua hela ya watu, kwa hiyo kuna mikataba mingine usaini sasa hivi kabisa kuperform na vitu vingine kama hivyo, au ni nini kinaendelea?
Kwenye stage nafanya, lakini unajua ukishakuwa lazima uwe na levels za vitu ambavyo unafanya. Labda shows zinakuja, lakini kuna shows zingine unaona kabisa kwamba hatujafika makubaliano yale. Yani still wewe kila siku unafanya vitu vingi, una invest hela nyingi, unafanya vitu katika hali ya ukubwa, alafu huwezi kuchukua kitu ambacho unajua kabisa hauto deliver kitu kizuri. Kwa mfano mimi na invest sana kwenye show zangu kwamba madansa nitavaa vizuri, lakini pia creativity ambayo nitatumia itatumia hela. Kwa mtu anatamani ufanye vile vitu vyote kwa package yote, lakini anakuja na mpunga mdogo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku amfiki katika level ya makubaliano na kukubaliana kwamba bwana mimi tunaweza tukafanya hii show. Kwa hiyo tunaishia kwamba mimi siwezi. Na mimi niko radhi, ni bora nisifanye show hata mwaka JR, lakini nikipata show zangu mbili ziwe zina manufaa kwangu. Kwa mimi nimepiga show, nimepiga show sana hapa katikati. Lakini show nyingi nimekuwa nikizichomoa kutokana na makubaliano, hatufiki kwenye makubaliano ambayo tunafika. Na katika kitu ambacho mimi naogopa, hata kama niwe na njaa vipi, promoter anipigie aniombe show, alafu najua kwamba si nina njaa sasa hivi, ngoja nikapige tu hiki kimeo cha hela ndogo, si itakuwa ni siri yangu mimi. Bro, watu wanaambiana kwamba yeye mtu kesho anakutaka kwa kiasi fulani na ameweka bajeti hiyo, lakini mwenzake anamwambia mbona Lulu anaendaga tu kwa hela hii tu, wewe nenda.
Yeah.
Kwa mimi nilishaikaga level yangu kwamba tukikutana hapo mimi naweza kukufanyia kitu kizuri, kwa sababu nina uhakika na ninaamini ninachokifanya nitaenda kukufanyia kitu kizuri.
Sana.
Nice.
Okay.
Yeah.
Kwenye hili swala la show hili natamani nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana kama sikosei ilikuwa Oktoba hivi kama sio Novemba ulipokea tuzo.
Yeah.
Ulifurahi? I saw you smiling there.
Yeah.
Tuzo mbili. Sasa ukakaa kimya sana kama ulivyosema almost miezi 9 kama sio 10 hivi umekaa kimya bila kuachia muziki, umepiga muziki sasa hivi. Natamani nijue way forward yako ni nini, kwamba like unatamani pia upate tuzo zingine kama hizi haswa kwenye upande wa music, au bado tunaendelea kukuacha kwamba napiga mziki na wastua alafu natulia naendelea kuigiza alafu nawastua tena?
Hapana. Mziki mimi ni kama mizizi na shina kwenye maisha yangu na career yangu. Yaani mziki umebeba maisha yangu. Nikiongelea kwamba kama ni mzizi na shina, matawi yanakuwa sasa ndo kama hivyo kuigiza, kama hivyo kufanya biashara, sababu kupitia mziki nimefungua biashara, kupitia mziki nimejitoa kwenye kipaji kimeonekana zaidi kwenye uigizaji, kutokana kwamba nimetoka kwenye mziki, haikuwa ngumu mtu kuni notice kwa sababu tayari alikuwa kashaniona, kashasikia kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye kuigiza anatamani kuendelea kuniona. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho nakipa first priority. Kwa hiyo hata nilivyokaa pembeni, sio kwamba ni miezi 9 nilivyokaa sijatoa ngoma, sio kwamba nilikuwa siishi katika mziki, nilikuwa bado naenda studio, bado kwenye kazi za zinazohusiana na mimi kama mwanamuziki nitahusika, na bado kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya kama hivyo ninavyokuambia, kuandaa album na vitu kama vingine. Mziki nitatoa na ninaendelea kutoa. Hii ni kazi, yani kama sasa hivi, yani ndo niko wa moto vibaya. Yani mtu asinisogelee jamani. Yani ni andazi, yani nachana ndugu yangu.
Na unaweza hata kuwachania yani.
Kwa nini ma ex tumewapa majina mengi sana mpaka kwenye maandazi?
Yani ex si andazi, hata sio jina lake. Yani angekuwa andazi si angelinga ex. X ni x, afu x harudiwi. Rule number 1, x harudiwi.
Nice.
Rule number 2, rudi tena kusoma rule number 1.
Ex arudiwi.
X harudiwi, usijichanganye dadi, x harudiwi.
Akaona unanishauri tena hivyo mwanangu.
Nakushauri ndugu yangu usisubutu. Yani x na andazi ndugu yangu, mimi nachagua andazi. Nikiekewa hapa milioni 10 au bilioni 1, yuko anayo x kaishika, afu pale pembeni ni andazi,
Andazi.
Tena la mia tu.
naenda kwenye andazi.
Umemfanya nini Lulu?
Max wa Lulu wengine miausho tu. Wanatutia mpaka sisi pressure bwana.
Alafu ma ex wangu ni wachache, sina hata ma ex wengi mimi.
Sawa, tunasikilizia tu chupa la andazi maana tushaambiwa ex na andazi tena.
Andazi na thamani kubwa sana.
Lakini Didi anaga noma, ikitokea tu ex kajichanganya tunaishi.
Nitake radhi, nitake radhi. Nitake radhi.
Yaani sio kama Lulu Diva na unajua ni maamuzi ya Lulu Diva.
Na mimi nina maamuzi yangu.
Kumbuka memories, hizi ni memories za Lulu Diva.
Wewe ex wangu unamjua vizuri. Nakwambia wewe ex wangu unamjua vizuri. Tila mwenyewe anamjua ex wangu vizuri. Pale surudi hata kwa dawa.
Bora kufa.
Yaani sio andazi, tumia hata ukiniambia Big G. Mimi nakula Big G. Wanaambia ex sijui na pipi ya kifua, mimi pipi ya kifua bro. Bora nipoze koo.
Oa Lulu, kwa chupa ndolini sasa.
Very soon. Yani very soon tuna drop chupa, na niwaambie tu watu wakae karibu na kusubscribe YouTube channel kwa sababu yajayo yanafurahisha kwa kweli.
Very nice.
Na pale panaonekana pako pazuri.
Na album kwa kutudokeza tu ni nani ambaye tayari unajua kama tumesha rekodi ngoma huenda kuna yale makolabo tayari yale kwa utangulizi tu hata 2 3.
Tuache iwe siri. Tuiache iwe siri.
Utaki kimu huyu, oa, mimi nakuweka mezani tena hapo najichanganya na advance zao, taja majina mimi ndo, oh, hujanielewa.
Very, yani list itatoka. Yani list itatoka pale ambapo ikiwa imekamilika. Unajua kwamba kama kitu bado hakijakaa kwenye mstari, bado hakijakaa sawa, ndio mpo kwenye uandalizi. Hauwezi sasa kuanza na kuongea. Anything can happen anytime. Mmoja anaweza kutoka hapa akaikwa hapa, mwingine akaikwa hapa. Kwa hiyo bado kuna ule upangiliaji na bado kuna ule ufanyaji kazi. Kwa hiyo bado siwezi kusema hata mwaka huu kama tunaweza tukaikamilisha hiyo album. Labda kuanzia mwakani pia tutaendelea kuifanyia kazi, tuangalie the way forward kwamba kutoka hapo mwakani kwamba ni muda gani tunaweza tukaitoa.
Okay.
Kipi kimekusaidia mpaka hausemwi kama una bifu na msanii yeyote kwa sasa?
Yoyote.
Kwa sababu mimi nikiangalia yale maneno yako na Gigy Money naona ni maneno tu. Yaani sijawahi kuyaona musically, weka niweke. Unajua kuna ile watu wanategeana ila kiweka na mimi. Kipi kimekusaidia mpaka haupo kwenye ushindani wa namna hiyo?
By the way, hata Gigi ni rafiki yangu sana, ni mshikaji ambaye tunaongea. Yaani hata yale maneno hatukuwahi kuweka serious.
Kweli?
Yeah, we are good. Very good. Na Gigi?
Eh.
Yeah. Mwana kabisa yani mshikaji. Kabisa yani. Mimi sina shida na mtu yoyote. Yani sina shida na mtu yoyote, JR unanijua.
Yeah.
Yani mimi niko nimenyoka zangu, niko na yani zone yangu ni iko kivyangu, lakini ninapohitaji, wanaponihitaji wenzangu ninakuwepo pale, lakini pia ni kuwa real. Unajua ukiwa real hakuna mtu yote ambaye anaweza ukazinguana naye. Yani kama ni mimi, kama ni black ni black, kama ni white ni white. Nikiona tu kwamba hatuja click, basi nitakuacha uendelee na mambo yako, mimi nitaendelea na vitu vyangu. Tunapohitajiana tuta hook up na tutafanya kilichotufanya tukutane, then kila mtu ataendelea na shida zake. Kwa hiyo hakuna nafasi, maisha yenyewe ni mafupi, then still nimejifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha. Yani since kwanza hata kutoka nilivyompoteza mama, ndo niliamini kwamba haya maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo you live once, hakuna haja ya kuweka kinyongo, na vitu vyote ambavyo tunavimiliki au tuko navyo ni vya temporary. Yani either tutaviacha au vitapita katika mikono yetu, hatutabaki navyo milele. Yani tukiongelea pesa, tukiongelea umaarufu, tukiongelea usanii, tukiongelea maisha tu, katika maisha vitu kama hivyo ambavyo vipo.
Kweli.
Yani ni vitu ambavyo si vya kusema ukipata basi umnyanyase navyo mwingine. Labda wewe kwa sababu sasa hivi una upepo, sasa wengine waone hawana, au hawana maana, hawana akili. Au wewe kwa sababu una hela wengine waone hawana, au wewe kwa sababu una mtoto aliyekosa umuone hana, au wewe kwa sababu umeolewa ambaye hajaolewa umuone ni muuni hafai.
Yeah.
Hapana, hivyo ni vitu ambavyo Mungu ndo anatoa. Kwa hiyo inaniongoza mimi hata ninapokuwa na watu, ninapoishi na watu, kuwaheshimu sana na kuonyesha upendo kadri niwezavyo. Na nikiona kwamba hatuja click, kila mtu anaendelea na maisha yake. Sio lazima kila